Bwana we, kumbe kuna siri ambayo Zuchu alikuwa anaifahamu kuhusu Diamond ambayo ni Chibdenga. Sasa tunakuja kusema kwamba hakuna siri tena, kumbe Zuchu alikuwa anajua siri hii kuhusu Diamond. Da, hii tunakuja kusema kwamba ni pole sana kwa Zuchu kwa sababu Zuchu anapitia kwa sasa ni mambo mengi sana, na ni mtu ambaye amekuwa akilazimisha upendo kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye haagriu, yani hakubaliani na ule upendo ambao mwenzi wake anamuonesha. Sasa ni kitu ambacho kinastajabisha, pia ni kitu ambacho kinatia huzuni. Unajua siku zote kwamba moyo wa mwanamke ni kichaka ambacho kikimpenda mwanaume kinakuwa hakiwezi kujizuia tena, kwa sababu unajua vifua vya wanawake ni vifua ambavyo ni vidogo sana, ambavyo havina uzio wa kuweka kila jambo moyoni. Sasa ni kitu ambacho kinastajabisha na ni kitu ambacho kinatia huzuni na ni kitu ambacho kinatia hasira sana. Unajua mwanamke akiweka moyo wako kwako na siku ukiamua kumtenda vibaya ni jambo ambalo linastaajabisha. Sasa ewe mdau unaonisikiliza, mdau unaonifuatilia, nadhani utakuwa unapenda sana stori za mastaa ambao wanakujia kila siku. Sasa nikukumbushe tu, kama hujafuatilia channel hii, jaribu kusubscribe, comment na kushare ili kuendelea kupata update ambazo zinaendelea kaza wa kaza. Unajua siku ambayo walikuwa kwenye, unajua hii scenario ilianza siku gani? Ndio maana tunasema hakuna siri tena. Ni nadhani almost kuna miaka miwili nyuma ambayo ilipita, siku ambao walikuwa kwenye live performance Mwanza. Unajua siku hiyo walipokuwa kwenye live performance ya Mwanza, kulikuwa kuna mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanahitaji bwana Zuchu aweze kutumbuiza na Mondi aweze kutumbuiza. Na siku hiyo alikuwa na hapa ka story kadogo sana. Na siku hiyo alikuwa ameanza kutangulia Diamond kuperform. Na baada ya kutangulia Diamond kuperform akawa anaimba. Sasa katika kule kuimba walikuwa wanaimba kwa kupokezana, na nyimbo ilikuwa kama hivi. Unajua Mondi alianza kuimba kwa kumwambia kwamba nani, unanipenda mimi, moyo wangu hauwezi kuchiti mie. Lakini alivyokuja akawa anaimba na kuthibitisha hayo maneno. Yaani walikuwa wanaimba mfumo fulani wa kupokezana. Yaani Diamond akasema unanipenda mimi, nakupenda pia. Sasa hicho kitu kikawa kimetokea hapa ambako mashabiki wakawa wanamwambia Zuchu mkubalie mwenzio, mkubalie mwenzio. Yaani Zuchu alikuwa hakuweza kuafikiana na hiyo nyimbo, kwamba hakuweza kumkubalia. Almost ilikuwa ni miaka miwili iliyopita walikuwa kwenye live performance ya Mwanza. Nadhani ilikuwa ni kwenye Wasafi Festival. Kwa ajili gani imeamua kuwarudisha nyuma ili niwape scenario rasmi ambayo inaendelea ili muweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kujili na mambo gani ambayo yanaweza kuendelea hususan kwenye haya mahusiano. Sasa Mondi aliweza kusema unaniamini? Zuchu aliweza kukataa kabisa. Yaani Zuchu hakuweza kumkubalia Mondi kwamba anamwamini. Sasa ni kwa nini hakuweza kumkubalia kwamba anamwamini? Kwa sababu kile kipindi Diamond Platnumz alikuwa anaonekana na mahusiano mengi sana. Na kile kipindi alikuwa na mahusiano sijui mtu wa Uganda, akawa na mahusiano mtu fulani fulani. Sasa ni kitu ambacho kama mwanamke huwa wanajisikia vibaya sana na wanajionaga kwamba ni watu ambao hawana thamani. Sasa unajua thamani ya mwanamke huwa inatengenezwa na mwanaume mwenyewe. Sasa kama Diamond Platnumz hakuweza kuitengeneza thamani ya mke wake Zuchu, tuseme kama ni mke wake kwa sasa, kwa sababu tayari wameshafanya mambo mengi, tayari wameshazaliana mtoto, na hakatae asikatae, tayari ameshakuwa mzazi mwenzake. Na mtu ukishakuwa mzazi mwenzako, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinabidi vifanyike, na kuna mambo mengi sana ambayo kadha wa kadha inabidi yaendelee, na kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya ukaona kwamba sasa uko perfect na uko reality kwa kila kitu, lakini kumbe unakuwa unamuumiza mwenzako. Sasa unajua kwamba baadaye ilibidi Zuchu alikuwa anategemea kuwa Diamond atakuja kubadilika. Yaani Zuchu alikuwa anategemea kwamba Mondi ipo siku atabadilika kwa kutokana na vile ambavyo amefundwa kwao. Unajua siku zote wanawake wa Kizanzibari wanakuwa wana mapenzi fulani vya huko Pemba. Akajua kwamba kutokana na hivyo kuna namna ambayo anaweza akambadilisha mume wake. Unajua siku zote nasema hivi kwamba ndoa ambayo iko imara huwa inatengenezwa na mwanamke. Mwanamke akishakuwa imara kwenye mahusiano, hakipo kitu ambacho hakiwezi kubadilika, ila ni baadhi tu ya mambo yanaweza yakawa yanabadilika, lakini kiukweli na dhahiri shaili mwanamke ndo msingi imara wa kujenga nyumba au kubomoa. Kwa sababu ndio maana nasema kwamba Mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye, kwa sababu mama ni mtu ambaye muda mwingi anakaa na familia. Sasa tuachane na yote hayo, tusio tunapiga tantalila nyingi, twende kwenye key point. Sasa ndo hivyo bwana, kwamba Zuchu alitegemea kwamba Mondi atakuja atabadilika, yani yeye ndo atambadilisha, kwa sababu ni mwanamke fulani hivi wa Kizanzibari na ni mwanamke ambayo anajua mapenzi. Ndio maana anasema kwamba mimi mtaani kwetu ni mtaa wa Unguja, mtaa wa Zanzibari, kwenye ile nyimbo aliweza kuimba. Sasa kuna mambo mengi sana, lakini ewe mdau wangu, ewe msikilizaji ambao unanifuatilia, nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba kama hujasubscribe channel hii, jaribu kusubscribe, comment na kushare ili kuendelea kupata update ambazo zinaendelea, kwa sababu ni kuna nakala nyingi sana ambazo tunazizungumzia na kuna mambo mengi sana, update za mastaa wengi wa kila siku ambavyo wanaishi na mambo mengi yanavyozidi kwenda utayakuta hapa Amaizing TV, kwa sababu ni burudani ambayo inakuletea na inakaza ya kusisimua. Kama nilivyosema, Amazing tunakuletea vitu ambavyo viko bora zaidi. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea na tunashindwa kutofahamu. Sasa kuna by the way tu nataka kujua kwamba unadhani kwa una, yani by the way unadhani Zuchu kuna sababu ya kuumia kwa sababu ya kumkosa Mondi? Yani kama uta comment hapo, comment, je, unadhani Zuchu anaweza akaumia kwa sababu ya kumkosa Diamond Platnumz? Kwa sababu ni maumivu ambayo alikuwa anapata toka nyuma na ni maumivu ambayo tayari ameshayazoea. Kwa hiyo kuja kuanza kuregret au kuregret, na sidhani kama anaweza akafanya hivyo, kwa sababu tayari ni mtu ambaye moyo wake, mwili wake umeshajawa na maumivu, licha ya kwamba tayari ameshamzalia Diamond Platnumz. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu alikuwa ni mjamzito, lakini hakuamua kushare chochote watu waweze kufahamu. Ndio maana tunakuja kuona kwa nini tunasema hivyo, kwa sababu ni mwanamke ambaye amejituma sana na ni mwanamke ambaye amepitia mengi kwenye mahusiano yake na ni mwanamke ambaye amekutana vitimbu vingi sana, lakini bado anaendelea kupambana na bado anaendelea kuwa ngangali. Yani naposema ngangali kivipi? Yani bado anaendelea kuwa na ule ule moyo ambao unamjia kila siku, moyo wa huruma, moyo wa thamani. Kwa hiyo nikukumbushe tu mwanachama wa channel hii au mwanafamilia, kama hujasubscribe channel hii, jaribu kusubscribe, kucomment na kushare ili kuendelea kupata update ambazo zinaendelea. See and until you are next time. Ciao.